Yao katika maandiko matakatifu. Tusijenge imani yetu katika uongo. Tukiingia katika uongo ni shauri yetu. Maandiko yanasemaje kuhusu Yesu? Yesu ndiye mwombezi wetu. Sikilizeni, nisaidie Yohana wa kwanza 2 mstari wake wa kwanza.
Inasema Yohana wa kwanza 2 aya yake ni ya kwanza.
Twende.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndio. Msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
Yesu Kristo.
Maria Mtakatifu, mama ya Mungu, tuombee.
Yesu Kristo.
Ngoja, soma vizuri. Nani ndiye mwombezi?
Yesu Kristo mwenye haki.
Mwenye Kwa hivyo nani anatuombea kwa Mungu?
Yesu Kristo mwenye haki, Si Maria Mtakatifu.
Si nani? Hakuna andiko kwa Biblia inasema Mariamu anatuombea, hakuna. Hautapata. Hauwezi kupata. Yesu Kristo ndiye mwenye haki. Yeye ndiye mwombezi. Na yeye ni mwombezi kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu aliyechukua kiti cha ukuhani. Msomaji, Timotheo wa kwanza 2:5.
Naam. Timotheo wa kwanza 2 aya yake ni ya 5.
Huo unaangalia tai, twende.
Inasema hivi Biblia. 2:5 Timotheo wa kwanza.
Soma.
Wacha nifike mwalimu.
Sikilizeni.
Inasema 2:5, inasema Timotheo wa kwanza.
Soma.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Rudia.
Kwa sababu Mungu ni mmoja.
Mungu ni watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Mungu ni mmoja.
Maliza.
Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja.
Mpatanishi kati ya huyo Mungu mmoja na wanadamu ni mmoja,
Mwanadamu Kristo Yesu.
Kwa hivyo Kristo Yesu nafasi yake ni mpatanishi kati ya huyo Mungu mmoja na si Najua sasa watu watashangaa, msomaji.
na sisi. Naam.
Kijana yangu anaweza kuwa ng'ombe.
Hawezi.
Kijana yangu Si mimi niko na kijana yangu.
hawezi. Ndio.
Akikuja asimame hapa, yeye ni ng'ombe na mimi ni mtu, si ndio?
Hapana.
Oh. Kwa hiyo ukisikia mtu anatukana kijana yake ng'ombe hii, ako na haki kijana kumwambia hapana, mimi ni ndama, wewe ndiyo ng'ombe, si ndio?
Ndio.
Kwa maana ng'ombe huzaa
ng'ombe.
Ukisikia huyu ni ndama, ujue kuna ng'ombe, si ndio?
Ndio.
Na ukisikia huyu ni mwana wa Mungu, kwani mwana wa ng'ombe ama ndama ni monkey? Mwana wa Mungu ako na asili ya uungu 100%. Na ninaona katika haya maandiko haya, msomaji, katika haya maandiko Wakolosai 1:15 Biblia
naam, Maandiko inasema hivi, Wakolosai
Wakolosai 1:15 Biblia
inasema hivi, pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Ukikataa Yesu si mwana wa Mungu utapotea. Ukifundisha utatu utapotea. Mambo ya Trinity ni uongo na haiko kwa Biblia. Uongo huo ni uongo wa Katoliki na ni uongo wa dini za Kibabeli. Wanafundisha Mungu ni watatu. Uongo hiyo. Yesu ni mwana wa Mungu. Soma usikie.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu ni mfano wa Mungu ambaye hatujamuona.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Rudia. Rudia. Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa wa kwanza wa kwa maana yeye ni mfano wa Mungu Kwa hivyo Yesu ako na mfano wa huyo Mungu Kwa hivyo kama ako na mfano wake, anaweza kosa asili yake?
viumbe vyote, asiyeonekana. asiyeonekana. Hapana.
Hapana, ako na asili yake na mfano wake. Na ndio Yesu ako na sura ya Mungu. Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4, aya yake ni ya 4. Yule ako na swali aanze kujiandaa. Leo tunaangalia Yesu na Mungu, Yesu na Mungu, na tunaangalia uungu wa Yesu. Alafu tunaangalia mambo ya Roho. Soma usikie.
Ine Wakorintho ni wa pili.
Twende.
Inasema ambao ndani yake, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo,
Nani? Nani? Shetani ili isiwasukie nuru ya utukufu wake Kristo,
aliye sura yake Mungu.
Kwa hivyo Yesu ni sura ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hivyo Yesu na Mungu wakisimama hapa tutaona sura maana wanafanana, Ni chapa ya nafsi yake.
moja, wanafanana.
Waebrania 1:1 mpaka 3.
Inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi katika Mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Ndio. Mwisho. Amen. Ndio. Maliza. Mungu alifanya ulimwengu kupitia Endelea.
mwanawe. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Ni nani? Yesu ni mng'ao wa utukufu wa nani?
Wa Mungu Baba, na chapa ya nafsi yake.
Twende. Si unaona wanafanana, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo like father Yesu anafanana na nani?
like son, Na baba yake.
Ndio unaona Yesu akamwambia Filipo, Yohana 14 mstari wake ni wa 6.
Sikiliza vile Yesu alimwambia Filipo, anzia mstari wake ni wa 7. Unajua kuna watu wakisoma haya maandiko wanasema Yesu ndiye Baba. Uongo. Yesu si Mungu Baba. Yesu anasema Mungu Baba hajaonekana na mwanadamu. Twende.
Hii inasema 14 aya yake ni ya 7 Yohana Injili.
Twende.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Kama mngenijua mimi, Kwa nini?
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Tena Sasa wamemuona wapi Mungu Baba? Yesu anafanana na baba yake. Ndio naona anasema kama mngeniona, mngenijua, mngemjua na baba Twende.
Baba yangu. Inaendelea ikisema hivi. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha.
Filipo akashangaa, Kisha nini?
Yesu akamwambia, Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Kuna watu wanaposoma hiyo aya wanaingia katika wrong conclusions, wanasema Yesu ndiye Baba. Uongo. Mungu Baba hawezi kutembea duniani tangu dhambi. Alitembea wakati wa Adam, dhambi ilipoingia hajawahi kutembea duniani tena. Nitakufundisha hata Musa hajawahi kumuona Mungu Baba. Nitakuonyesha saa hii, wacha haraka. Yule ambaye alionekana na Musa ni Yesu. Nitakuonyesha saa hii. Saa hii. Ngoja nikuonyeshe hiyo. Msomaji, Endelea.
Naam. Aliyeniona mimi
Yesu anasema aliyeniona mimi Sasa twende kwa Musa.
amemwona Baba.
Musa aliona nani? 33:11, kitabu cha Kutoka. Sikieni. Wacha kwanza niulize watu, si ndio?
Ndio.
Yesu anasema hakuna mtu aliyemwona Haya, Yesu hakujua andiko la Kutoka 33:11, hakujua hiyo.
Mungu wakati wowote.
Twende.
Inasema naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Na Yesu anasema hakuna mtu aliyemwona
Mungu wakati wowote.
Andiko linasema Musa akazungumza na Bwana Swali, alizungumza na nani?
uso kwa uso.
Unaona alikuwa anaongea na nani uso kwa uso? Na swali, Yesu anaposema hakuna mtu alimwona Mungu, alisahau Musa alikuwa amemwona, alisahau. Huyu ambaye anaongea na Musa uso kwa uso, huyu ni Yesu. Ngoja nikuonyeshe. Sio Kutoka 33.
Naam.
Hebu soma 20 hapo chini.
Aya yake 20 inasema hivi.
Haya, sikie.
Kisha akasema,
Kisha Mungu akasema,
huwezi kuniona uso wangu, Maana mwanadamu hataniona akaishi.
na nini? Na 11 inasemaje?
Walionana uso kwa uso.
Na 20 inasemaje?
Hakuna awezaye, hakuna mwanadamu
Wewe soma tu aya.
Huwezi kuniona uso wangu, Maana mwanadamu hataniona akaishi.
Ukafanyeje? Aya, Musa anaambiwa na Mungu, mwanadamu hawezi kuniona uso Na mstari wake na 11 inasemaje?
akaishi. Inasema hivi.
Twende.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
Sasa hii Biblia imejikanganya? Hapana, ni sisi tunafaa kuelewa. Kuna yule hawezi kuonekana na mwanadamu, mwanadamu atafanyeje? Sema atakufa.
Atakufa.
Lakini kuna yule alionekana na Musa, sawa?
Ndio.
Anza Kutoka 23:20, tujenge mada.
Inasema 23.
Yule alionekana na Musa ni nani? Huyo si Mungu Baba, ni Yesu. Wacha nikuonyeshe. Kutoka 23:20, maandiko yanasemaje?
Tazama, Mimi namtuma malaika aende mbele yako
Nini? Mungu anamwambia Musa, nimemtuma malaika aende mbele zako Ndio.
ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Ndio.
Jitunzeni mbele yake, muisikie sauti yake, wala msimtie kisirani,
Ndio. Ndio. Mungu anawaambia Musa, msimtie huyo malaika wa uso wangu kisirani, Hey.
maana atawasamehe makosa yenu,
Ako na uwezo wa kusamehe dhambi
kwa kuwa langu limo ndani yake.
jina mimi Mungu Huyo ni nani? Anatumia jina la nani?
La Mungu.
Kwa hiyo maandiko yanasema Bwana akazungumza na Musa uso kwa Ni Bwana yupi anayetumia jina la Mungu?
uso.
Wewe unaona ni nani? Huyo ni Yesu. Sasa wacha nikuhakikishie kabisa, sawa?
Ndio.
Sasa huyo huyo malaika ndiye aliyemtokea Musa katika mwali wa moto, Kutoka 3:1, chap chap.
Inasema Kutoka 3 aya yake ni ya kwanza.
Exodus chapter 3 verse 1, chap chap.
Inasema hivi.
Soma.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Ndio. Alafu
akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu, hata Horebu.
kisha alafu
Malaika wa Bwana akamtokea.
Ati nani akamtokea?
Malaika wa Bwana akamtokea.
Ni yule yule mwenye Mungu alisema jina lake liko ndani yake, si ndio?
Ndio.
Alafu
malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto, uliotoka katikati ya kijiti, akatazama na kumbe ile kijiti kiliwaka moto.
kisha kisha Ati nani alimtokea?
Malaika wa Mungu
akamtokea.
Musa alipoangalia akaona kijiti kinawaka moto.
Nacho kijiti hakikuteketea.
Kisha Musa akasema, nifanyeje?
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Ni nani alimtokea hapo?
Malaika wa Mungu.
Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Twende. Musa akasema, wacha niangalie ni kwa nini hakiteketei.
Bwana alipoona ya kuwa, Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame.
Ati nani? Kitu gani? Na hapo juu ilisema ni nani alimtokea hapo?
Malaika wa Bwana.
Na hapo inasema nani alipoona?
Bwana alipoona Ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Mungu.
Nini? Twende. Tulia. Nani alimuita? Kutoka wapi?
Katikati ya kile kijiti.
Ni nani huyo? Ni nani huyo?
Malaika.
Huyo ni malaika wa Mungu ambaye anatumia jina la Mungu. Kwa hivyo hata yeye anaitwa nani?
Mungu.
Ndio hiyo Isaya 9:6. Hata yeye anaitwa Mungu, maana asili yake ni ile ile. Huyo ni Yesu kwa kifupi. Ndio naona Isaya anasema katika Isaya 9:6 anasema hivi.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ashazaliwa wakati wa Isaya.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Ngoja, wakati wa Isaya ashazaliwa na ashapewa.
Ndio. No.
Useme ndio.
Ndio.
Haya, endelea.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake
Ndio. Yesu. Yesu ataitwa jina lake
Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu,
Mbili. Kiingereza nasema the mighty the Do we have the Almighty God?
God, mighty God. Yes.
Tuko na Almighty na tuko na the mighty.
Ndio. Ndio.
Oh, sawa, tutakuja kuangalia baadaye. Kwa hiyo Yesu anatumia asili, ako na jina la baba yake anatumia, ako na haki zote za kuitwa Mungu, maana ni mwanawe. Yeye ako na asili ya baba yake, ataitwa. Lakini ukisema Yesu na baba yake ni Mungu wawili wanatoshana, wewe uko kwa utatu. Lakini ukifundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu aliye na asili ya Mungu na jina la Mungu, correct, umepata. Lakini ukisema ni Mungu wawili wanatoshana, ni aje wewe na wewe, au wewe uko kwa utatu, hiyo ni uongo. Hiyo ni kukataa Baba na Mwana, umekataa. Nasikia hiyo? Haya ndiyo maandiko yanavyofundisha. Kwa hivyo yeyote ambaye anaingia katika imani ya Kikristo, jambo la kwanza lazima ukubali Yesu ni mwana wa Mungu. Ukisema Yesu ni Mungu wa pili, umekosea. Alafu ongezee mwingine, unasema Mungu Roho, unamuongezea. Alafu unatusomea Yohana 4:24. Hebu soma kwanza hiyo. Kwanza soma King James. Ati Mungu ni roho. Ati kuna tena unasoma vizuri Mungu ni roho, alafu unaongezea mambo yao ati Mungu roho. Wewe unaongezea kwa kichwa. Asili ya Mungu ni roho. Hakuna Mungu mwingine anaitwa Mungu roho. Huyu huyu Mungu Baba asili yake ni roho. Hata Yesu asili yake ni roho. Lakini ukisema kwa akili yako kuna Mungu anaitwa Mungu roho, ako kwa akili ya Wakristo peke yake, hapatikani kwa hii Biblia. Kama anapatikana mulete, kuja umtoe. Mungu roho mtoe kwa hii Biblia. Ako kwa akili yako na kanisa yenu, hapatikani kwa hii Biblia. Soma nikuonyeshe.
John 4:24.
Alafu mtumishi huyu mwingine, twende.
God is a spirit.
God is Lakini hao wakisema sema God is the Wanasema God is the Holy Kwa akili yako, hiyo ni kichwa yako.
a spirit. spirit. Spirit.
Hilo andiko limesema God So the nature of God, God is a
is a spirit. spirit.
Unasikia hiyo? Kwa hiyo Mungu Baba asili yake God is a Mungu ni roho.
spirit.
Na Yesu pia ni roho kama baba yake. Wakorintho wa kwanza 15:45, hata Yesu ni roho. Alafu sasa nikuulize, Mungu roho naye ni nani? Ikiwa Mungu ni roho, naye Yesu pia ni roho. Wakorintho wa kwanza 15:45. Soma usikie Adamu wa pili Yesu, twende.
Inasema ndivyo ilivyoandikwa.
Iliandikwa nini?
Mtu wa kwanza Adamu, akawa nafsi iliyo hai.
Adamu wa kwanza aliyeumbwa Na Yesu, Yesu
Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha.
Ni nini?
Ni roho yenye kuhuisha.
Kwa hivyo Bwana Yesu ni Wakorintho wa pili 3:17, angalia ya pili.
roho. Inasema hivi, Basi Bwana ndiye roho.
Ndio. Yesu Ni nani?
Ndiye roho.
Kwa hiyo Mungu ni Yesu ni Malaika ni Waebrania 1:14.
roho. roho. roho.
Sasa wewe kuja utoe Mungu roho, kuja umtoe kwa hii Biblia. Huyo Mungu roho mwenye anaangusha watu makanisani, mtoe kwa hii Biblia.
Ule mnapolisiwa microphone mnaanguka, mnapiga masama zote. Hata anasahau wanawake wamevaa maskati. Mungu roho hata hana adabu. Ndio unaona watu wako na maleso. Ati wataangukia pande gani? Wataangukia pande gani? Hata hana adabu. Na wakianguka chini ni maskati ziko juu. Ati ni Mungu roho anafanya miujiza. Uongo hiyo. Hiyo ni uongo. Kuna kwa Biblia. Ndio nasikia pastor wenu anachukua maiki na polisia. Pokea, pokea. Watu wanashikwa na wazimu kwa kanisa na walikuwa tu sawa. Wamerushiwa mapepo. Alafu watu wanatoa neema. Unajua tumekamatwa na roho. Nani kwa hii Biblia aliwahi kamatwa na roho? Leta mmoja alishikwa, leta. Leta mmoja alishikwa na roho. Wacheni uongo. Biblia haisomi hivyo. Soma andiko.
Hii 1:14 Waibrania.
Sikiliza malaika.
Je, hao wote si roho watumikao?
Ni nani? Kwa hiyo malaika ni nini?
Ni roho.
Mungu ni nini?
Ni roho.
Yesu ni nini?
Ni roho.
Aya, wewe kuja utoe Mungu roho kwa Biblia. Yesu ni roho, Mungu Baba ni roho, asili yake, malaika ni roho. Sawa eh?
Ndiyo.
Si ndio?
Ndiyo.
Sasa huyu Mungu roho ako wapi kwenye Biblia? Yuko wapi? Yuko wapi? Na ni wapi aliwahi kuongea na Mungu Baba? Wakiongea toa. Katika Biblia tuko na roho wa Mungu. Hatuna Mungu anaitwa Mungu roho kwa hii Biblia. Na ukitaka nikuonyeshe ukweli, sikilizeni watu wa Mungu. Msomaji, nisaidie Matendo ya Mitume 5.
No.
Nikuonyeshe. Matendo ya Mitume 5. Anzia mstari wake wa pili, Anania.
Inasema 5 aya yake ni ya pili.
Unadhania hatujui maandiko ile umeweka akiba? Ndio hii moja. Soma usikie.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake.
Ndio. Ndio. Alafu kisha
Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume.
Ndio.
Petro
Alafu tageuza hii. Mwenye yako na swali anza kukalia ile kiti. Uko na swali? Hiyo ni ya maswali. Endelea usikie.
akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Ndio. Aliambia uongo nani?
Roho Mtakatifu.
Nataka nikuonyeshe vile watu wamekosea Mungu. Wanasema Anania ameambia uongo nani?
Roho Mtakatifu.
Endelea.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja kilipokuwa kwako, hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako.
Ndio. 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 Ndio.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako hukumwambia uongo mwanadamu,
Hukumwambia uongo mwanadamu nani?
bali Mungu?
Kwa hiyo roho, ukidanganya roho, umedanganya nani?
Mungu.
Sasa kuna watu wanajenga hoja wanasema kumbe roho ni Mungu, roho amedanganywa. Ngoja. Sasa tutafanya aje? Haya, kuja. Kuja huyu asome. Matatizo hii. Haya. Haya. Sasa maandiko yanasema ukiambia uongo roho, umeambia uongo nani?
Mungu.
Mungu yupi? Kuna wale wanasema ni Mungu roho na kuna Mungu Baba. Sasa roho si Mungu mwingine, ni huyo huyo Mungu. Msomaji, hebu patia huyu tusikie kama swali lake ni lipi.
Naam.
Awacha tuchukue maswali kwa sababu ya muda. Jambo.
Si jambo.
Na wewe umekuwa kwa hii kiwanja miaka nyingi tangu tuanze kuhubiri zamani mpaka leo, si ndio?
Ndio.
Kwa nini hujaamini mpaka leo? Nini hiyo inafanya hujaamini kuanzia miaka hiyo yote mpaka leo? Sina ubaya, nauliza tu.
Bado sijafanya uamuzi wangu. Ya, wakati ikifika tafanya uamuzi tu.
Wewe unaona ikifika lini?
Wakati wowote tu.
Pengine mimi ni sawa, niulize swali alafu ndio nitakuuliza za kwako. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Maana mimi unanijua.
Naitwa Steven Onyimbo.
Asante. Swali ni gani hiyo nyimbo?
Kuna swali kizungumkuti, naona wachungaji wengi wanasema Mungu ako katika utatu. Sasa hapo ndo nashangaa, wanagonga ndipo ama wanasema ukweli?
Kwanza katika Biblia tunaposema Mungu wako katika utatu, msomaji keti pale. Unaposema Mungu wako katika utatu, kwanza hiyo ni matatizo makubwa. Hebu chukua hiyo catechism, chukua catechism. Patie kwanza tujenge mada. Niliona hapo kwa meza. Niliona catechism mahali hapo kwa meza iko tu. Ndio hiyo. Fungua ukurasa wa 16. Wacha tufanye definition. Tufanye kitu kinaitwa definition. Utatu maana yake nini? Tuelewe. Naona hao ni wao wanasema kwa sababu ya hiyo miunganiko yao ambayo ni ya kidini wameingia na wanatakiwa wakubaliane na huyo Mungu. Patia asome kidogo. Catechism ya
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki ukurasa wa 16 wanasema hivi: Utatu Mtakatifu katika imani ya Kikristo, fumbo kuu kwa yote
ndio kurasa wa 16. The Holy Trinity yao, na wanaita fumbo, mystery.
ni fumbo la Utatu Mtakatifu.
Ndio.
Tunaamini ya kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Huyo ni wa kwanza. Huyo ni wa pili. Ndio.
Walakini kuna Mungu mmoja tu na wala sio watatu.
Na sio hiyo ni inaitwa Trinity. Wanafundisha ni watatu na tena si mmoja. Ni hivi. Leo nikikamata mwavuli hapa, niite watu watatu, tukue chini ya mwavuli. Watu wangapi? Wewe wangapi?
Watatu, watatu,
Na kila mmoja wetu tumeandikwa God 1, God 2, God 3. God wangapi?
watatu.
Tuko chini ya, na hiyo mwavuli juu imeandikwa God, sawa?
Mwavuli God ndiye.
Sasa hapa kuna kibarua. Maana kuna yule anatembea chini akiangalia wale wako chini ya mwavuli, anaona wangapi?
Watatu,
Na akiangalia t-shirt zao zimeandikwa God 1, God 2, God.
3
Na yule mwenye anapita na ndege juu amesimama juu, sawa?
ndiye.
Akiangalia akiulizwa unaona wangapi? Yeye anaona wangapi?
Anaona mmoja.
Sasa yule ako chini anaona wangapi?
Watatu, mmoja.
Na huyu ako juu anaona wangapi? Patie mic. Kesi kama hiyo itaamuliwa aje? Huyu wa chini anasema ninaona watatu kabisa. Ule wa juu wa ndege yeye anasema naona mmoja.
Mmoja wa juu
Aya, nani yako sawa? Wa juu ako sawa, yeye anaona mmoja.
ndio
Yeye kwa akili zake Mungu ni mmoja.
mmoja,
Na huyu wa chini kwa akili zake.
anaona watatu,
Kwa hivyo kwa akili zake anasema Mungu ni wangapi?
watatu
Sasa swali, huyu wa juu na huyu wa chini watasikilizana aje ndio wapate suluhisho? Suluhisho iko wapi? Hivyo ndivyo Wakristo wamefanya. Wamesema ndio tukue na suluhisho. Wacha tukubaliane, moja ni sawasawa na tatu na tatu ni sawasawa na moja. Ndio wamesema hapo. Kwa hiyo kama wewe unasema ni moja na mimi nasema ni tatu, tukubaliane 1 is the same as 3 and 3 is the same as 1. Tuendelee na imani ambayo si kweli. Hiyo ndio inaitwa Trinity. Na hawa watatu wameshikilia mwavuli, wote wanatoshana, hakuna mkuu kumliko mwingine. Hiyo ndio inaitwa Trinity. Sasa katika hii Biblia, Biblia haifundishi Mungu ni utatu. Biblia haifundishi hivyo. Patie uone. Somaji.
No,
Nisaidie Wakorintho wa kwanza 8:6 Biblia.
inasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba,
Ndio. Ndio. Aliye nani? Kwa hivyo Mungu ni mmoja, aliye nani?
aliye Baba.
Endelea.
Inaendelea ikisema hivi, inasema
Niseme. Ehe.
aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja,
Ndio. Nasi. Ehe. Kando na Mungu mmoja yuko na nani?
Bwana mmoja, Yesu Kristo.
Nani? Umeona? Kwa hivyo Biblia haifundishi utatu kabisa, mpatie maiki. Haifundishi kabisa mambo ya Trinity. Bible haina. Kanisa ambalo unaenda wewe linafundisha Mungu ni watatu na ni mmoja. Kando na kukataa Sabato maana halitunzi. Na wewe nauliza swali. Wanafundisha Trinity, eh?
wanafundisha.
Mungu ni watatu.
Ndio.
Na kuna kwanga kuja tu mzee usiogope. Kuna kiti hapa. Na wakati wanasema Mungu ni watatu, wanatoa maandiko gani? Haya, niulize swali lingine. Sije nikafuta.
Swali lingine
Ngoja tu amalize mzee, nitakupatia maiki. Simama tu hapo. Ehe.
umesema kwamba hakuna mtu yoyote duniani ashawahi ona Mungu.
Mimi sijasema. Nimesoma.
Oh, safi. Wakati Yesu Anaulizwa maswali, aliulizwa na wanafunzi kwamba tuonyeshe babako. Yesu akasema kwamba mtu yeyote aliyeniona aliona Baba. Aligonga ndipo ama
Hiyo kitu si nimefundisha ukiwa tu hapo.
Ya hapo nimekupata.
Mpatie. Mpatie. Hilo andiko liko sawa. Yesu alikuja kufunua tabia ya baba yake.
Hiyo
Kwa hivyo alitarajia watu wakimuona waone tabia ya baba ndani yake, hivyo tu.
ndio.
Lakini kuna watu husema Yesu ndiye baba, hiyo ni uongo.
Ndio.
Wanakataa na wanapinga kuna baba na kuna mwana, wamedeny the father and the son, ambayo ni kinyume cha Biblia.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu amemwona Mungu wakati wowote, Mungu Baba.
Ndio.
Ndio naona Yesu anasema heri wenye moyo safi.
Watamuona Mungu.
Hayo, acha nikuongezee ingine, mpatie. Patie. Ufunuo 22 mstari wake ndio 4.
Inasema 22 aya yake ni ya 4.
Revelation 22 verse 4, twende.
Nao
Nao watakaokombolewa
watamuona uso wake
tutamuona tukifika mbinguni uso wake Mungu.
na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
Basi tutamuonea huko. Lakini kwa sasa Yesu alionekana akafunua tabia yake tu. Si kwamba Yesu alikuwa huyo Mungu Baba. Mpe maiki. Ona iko hivyo tu.
Swali la mwisho, hii inanitia mashaka kidogo.
Usijali.
Mbona wachungaji wengi kote kote duniani wanasema wanaongea kwa ndimi?
Kuongea kwa ndimi kwanza, hiyo ilikuwa kipawa special ya kuwasaidia mitume kupeleka injili kwa lugha zingine za watu. Lakini shetani aliingia hapo. Hapo ndio shetani ameweka kiti saa hii 2025. Ndimi ambazo ziko kwa Biblia na ndimi ambazo wanazungumza wachungaji wa leo ni kama mbingu na ardhi, hazifanani. Patie usikie. Matendo ya Mitume 2 mstari wake ni wa 5. Chap chap.
Inasema hivi, na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa,
Wakati mitume waliongea ndimi, kulikuwa na mitume pale Yerusalemu. Twende.
watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio. Hata Wakenya walikuwa pale. Wewe amini tu, usikuwe na wasiwasi, kuna wale walikuwa huko. Twende.
Basi sauti hii iliposikiwa,
Wakenya, wa Uganda, wa Tanzania waliposikia sauti ya mitume wakakuja pamoja, wakashangaa kila mmoja.
makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe
Kwa hiyo watu walisikia lugha zao wenyewe, mitume wakiongea lugha zao wenyewe, yani wakiongea kwa ndimi lugha zao.
wenyewe wenyewe.
Twende.
Wakashangaa wote, wakastaajabu wakiambiana, tazama, hao wote wasemao si wa Galilaya?
Wakisema hawa mitume si ni wa lugha moja, kabila moja, tunawajua Galilaya. Twende.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Nini? Nini? Tulio mpe maiki. Wewe umezaliwa mfano na lugha gani? Mimi nimezaliwa Ujaluoni. Lugha yangu ni mimi ni Mjaluo wa Siaya. Wewe lugha yako?
Busia County, Mluya.
Asante. Kwa hiyo ungekuwa pale Pentecoste, ungesikia lugha gani ulizaliwa nayo mitume wakiongea? Kama ungekuwa hapo, ungesikia lugha gani?
Mluya.
Asante. Na mimi?
Kijaluo.
Kwa hiyo ningesikia Kijaluo. Kwa hiyo sikie. Ndio nikwambia wachungaji wa leo wako na mapepo. Haya, somo usikie.
Inasema hivi, Waparthi
Twende. Waparthi walisikia Kiparthi, walisikia Kimedi.
na Wamedi na Waelami wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watoka Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu,
Ndio hao. Walisikia. Ndio hao. Ndio. Ndio hiyo. Ndio. Walisikia Kirumi. Ndio. Hata Waarabu walisikia lugha yao gani?
Kiarabu.
Maliza sasa, enda pole pole.
Tunawasikia hawa
Waarabu wanasema na hao wengine tunawasikia hawa
wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu.
nini? Kwa hivyo walisikia lugha zao, matendo makuu ya nani?
Ya Mungu.
Sasa leo ingia makanisa ya leo. Kama Petro angekuwa hai leo, aingie service ya Jumapili, aanze kusikia risha aiya ribababababa shakanta baria kanta bila keria kanta bila keria Coca-Cola Fanta Sprite yote ni soda baba. Angekubaliana na wao? Msema hivi. Wewe unaona Petro angekubaliana na wao?
La.
Ni kumaanisha kwamba hii makanisa unaona imezunguka iko na mapepo kwa kifupi, mapepo. Ndio unaona mchungaji mmoja kwa TV na nikampigia simu, alikuwa anasema ukitaka kujua umejazwa roho lazima unene kwa ndimi. Ribakatamakatayene. Ukitaka kujua umejazwa roho lazima unene kwa ndimi. Nikamuuliza tutajuaje bubu amejazwa roho? Bubu.
Utajuaje bubu wamejazwa Roho?
Huwezi jua.
Ama mabubu si wa Kristo hawajazwi? Tunaona wanadanganya watu. Na hiyo ndivyo wanaongea kwanza, si ya Biblia, hiyo ni ya mapepo. Wachawi wanajua, waganga wanajua, hata hawa Waislamu wanajua hiyo lugha sana, hawa maimamu watakuambia hawa. Kwa Biblia haiko. Ni kwa kifupi ni hivi Watu wa Mungu wako mateka kwa makanisa za uongo. Kwa kifupi. Kwa hivyo ukiingia kanisa usikie pastor anasema kitambo amalize, unafaa kuwa umeenda mbio kama risasi. Kwa kifupi, uko tayari kutoka. Kidogo mzee, usikuwe na haraka. Hiyo kitu inaitangwa. Kuja tu. Basi chukua mic. Mpatie. Kuja. Simama wewe, simama. Simama hapo kando. Kati hapo mzee. Unajua mzee anaweza enda kulaani akisema, kaa chini. Hiyo ni kiti yako. Alafu tusalamiane kwanza. Bwana asifiwe sana.
Mwokozi.
Amina. Mimi naitwa Mwalimu Onyango, mtumishi wa Mungu.
Ninaitwa Barasa,
Asante. Kuna swali gani?
mtumishi wa Mungu.
Amina.
Nasema hivi, kwa vile alikuwa na contradict ati hakuna Mungu watatu ama Mungu hana viwango vitatu.
Swali
Hebu usoma Mwanzo 1:26.
26. 26. Kwa hivyo Mungu ni watatu, Mwanzo 1:26. Haya, soma.
Andiko nzuri hiyo.
Mungu akasema
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama.
na ili na nini Mrudishie mic. Swali ni gani?
Mungu alikuwa anaongea na nani?
Mpe mic. Rudia andiko.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu,
Nani? Na kanyaga break. Kwa hivyo yule Mungu anaongea na yeye ni yule ako na mfano wake na sura yake.
Sura yake.
Wacha nitoe andiko, yule ako na mfano wa Mungu na sura yake. Nikimaliza Soma hiyo Wakorintho wa pili 4:4.
Wakorintho wa pili 4 aya yake ni ya 4.
Twende.
Inasema hivi. Inasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo, aliye sura yake Mungu, Yake Mungu.
Nani? Shetani ili Kristo aliye sura ya nani? Kwa hivyo nani ni sura ya Mungu?
Kristo.
Haya, tutoe mfano. Nani yako na mfano wa Mungu, sawa eh?
No.
Wakolosai 1:15.
Inasema hivi.
Twende.
Wakolosai 1 aya yake ni ya 15.
Yesu.
Inasema hivi Biblia Takatifu, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Kwa hivyo nani yako na mfano wa Mungu asiyeonekana?
Yesu.
Nani yako na sura ya huyo Mungu?
Yesu.
Kwa hivyo Mungu alikuwa anamwambia Yesu mwanawe, tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Walikuwa wanaongea wawili. Patie mic.
Wakolosai 1 tena 15 16.
Haya, anza soma 15 na 16.
Inasema hivi Biblia, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Mzaliwa ndio, ndio, Mpe mic. Swali.
Swali ni hebu fafanua vizuri hiyo inamaanisha Yesu ako kwa kiwango gani na nani je Mungu nani nani? Jibu sasa watu wote wajue.
Asante. Iko hivi Mungu alimtumia mwanawe kuumba. Mungu uko na King James?
Ndiyo.
Unajua hizi tafsiri zimeharibu eh? Ukisoma King James Bible Version mimi napendanga kufanya kitu kinaitwa correct biblical exegesis. Wale wanasoma biblical hizo vitu Tunasoma, tunapenda kupatia Biblia haki yake. Mfano ni Waefeso. Chapo King James. Ni King James Fungua wewe Ephesians 3 verse 6. Haraka haraka.
Inasema hivi.
Ni 3:6 ama 3:9? 3:9. Soma.
Ephesians 3 verses number 9.
Sikia.
And to make all men
Na kuwafanya watu wote
see what is the fellowship of the mystery,
wajue ushirika wa siri,
which from the beginning of the world
ambayo tangu mwanzo wa dunia
had been hid in God,
ilikuwa imefichwa ndani ya Mungu,
who created all things,
Mungu aliyeumba vitu vyote Umeona eh?
by Jesus Christ.
So who is the creator of all things?
Mungu.
By Kwa hivyo Mungu alimtumia mwanawe kuumba, but the creatorship, the ownership of the creation belongs to God.
Jesus Christ.
But God used his son to create, to do the actual creating. Kwa hivyo Jesus is the son of God. Na neno na Hebrews inasema amepewa mamlaka yote. Patie.
Mtoto wa nyoka ni nyoka ama hapana?
Si ni nyoka ndio nilikuwa nafundisha hapa. Hata mtoto wa Mungu ni Mungu.
Sasa usicontradict watu ati hakuna
Akupa kidogo mzee. Kidogo tu.
mimi naenda zangu.
Unaenda wapi? Ngoja kidogo, kuna kitu umesema. Mzee ngoja. Sasa wewe unakimbia. 28:1 Methali. Sasa hapa tukikupatia mic next, usikuwa na wewe tuambie kama utaenda kama huyo. Hataki unatoa statement unaenda. Unaona eh? Wewe 28:1 Methali nini?
Inasema hivi, waovu hukimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Asipo ndio huyo Ufanyeje? Usitoe statement unaenda. Kwa hivyo tusikizane kwanza na wewe. Patie mic. Jambo.
Jambo ndugu yangu, habari?
Salama sana. Mimi naitwa Mwalimu Onyango Frank, napenda Yesu na Biblia na ukweli.
Asante sana. Mimi naitwa Mrunga, nami nampenda Yesu, nikijua ya kwamba yeye ndiye njia na kweli na uzima wa milele.
Asante Mrunga. Asante. Kweli na uzima. Haya, tukubaliane kwanza kabla hatujaulizana swali. Utaenda kama huyo?
Mimi siwezi panduka, lazima tuelewane.
Asante. Swali lako? Swali lako?
Swali langu,
Naam, kuna mataa hapo watumishi. Weka.
Swali langu ndugu yangu inakuja hivi: tuna wale ambao wanaabudu Ijumaa, tuna wale ambao wanaabudu Jumamosi, na tuna wale ambao wanaabudu siku ya Jumapili.
Ndio. Ndio. Sunday.
Swali langu, najua unajua Biblia, umeikuzia, umeichunguza.
Naam. Kidogo tu.
Katika kitabu cha Mathayo 24:24 Yesu anazungumzia tujihadhari sana na manabii wa uongo ambao siku za mwisho watatokezea na watatenda ishara mingi sana kudanganya hata sembuse wale wateule.
Naam. Kabisa. Naam.
Si Biblia inasema hivyo ndugu yangu?
Kabisa.
Swali langu ni hivi,
Naam.
katika Ufunuo 12:13 Biblia inazungumzia kuhusu nyoka, joka ama shetani ambaye hawezi chukua mwili wa binadamu. Sasa swali langu linakuja hivi, wakati wa majaribu yalipoinuka dunia mzima, tuliona ishara ya Ibilisi, mapepo ikipiga nduru makanisani, watu wakidanganywa, wanatenda miujiza, wakiita jina la moto. Swali langu linakuja hivi, wale ambao walikuwa wanaabudu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na wote waliabudu miungu, je, ni nani ambao wanastahili kuingia katika ufalme wa mbinguni?
Asante. Pale pale mic ni yako, tija nikuulize swali rahisi.
Uliza ndugu yangu.
Tukiingia mbinguni huko ibada itakuwa ni ya siku gani huko?
Yes. Ya mbinguni hatujui, ila tunaye aliyetuambia atarudi.
Mpatie usikie nikuonyeshe. Isaya 66 anzia 22.
Inasema 66:22.
Si hawa Ijumaa wanataka kwenda mbinguni, hawa Jumamosi wanataka kwenda na hawa Jumapili, si ndio?
Na anasema hatujaambiwa.
Haya tuone huko, twende.
Inasema hivi, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Twende. Ndivyo. Mbingu mpya na nchi mpya, si ndio?
Ndiyo, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Endelea. Ndio. Ndio. Waliokombolewa. Mpe kwanza maiki. Kidogo ni mimi nazungumza, ni mimi nimetoa aya. Kwa hivyo haya makundi yote yako duniani yanaabudu Friday, Saturday, Sunday, si ndio?
Ndiyo ndugu yangu. Yes.
Si wanataka kwenda katika mbingu mpya.
Yes.
Wewe unaona katika hiyo mbingu mpya kutakuwa na ibada ya Friday?
Nimesema hiyo ni mpango ya Mungu.
Kulingana na andiko. Si Mungu ametufunulia tayari. Huko kuna ibada gani huko? Wale watu wanaenda.
Labda arudie andiko.
Inasema hivi,
Msimbi kuja, msimbi kuja. Twende.
kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Itakuwa mwezi mpya. Ndio. Hata ndio. Watu wataabudu Bwana siku gani? Ndiyo.
Sijakuelewa vizuri ndugu yangu.
Haya, nataka sasa uelewe. Unajua kuna wale hawataki kuelewa, lakini elewa. Mungu anasema, ngoja, anasema hivi, katika mbingu mpya na nchi mpya. Sawa? Huko itakuwa mwezi huu hata mwezi mwingine, sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu, sawa?
Yes.
Amesema ni siku gani wanaenda kuabudu?
Haya, hapo wacha tuondoke, ni kuunganisha mahali.
Hatuwezi kuondoka kwa haraka vile unataka.
Tusiseme Sabato.
Kwa nini? Na Biblia imesema
Kwa sababu nimekuuliza swali langu kwa ufupi. Wale wanaoabudu Ijumaa na wamevunja amri za Mungu, na wale ambao wanaabudu siku ya Jumamosi pia wamevunja amri za Mungu, pia na wale ambao wanaabudu siku ya Jumapili wote wamevunja amri za Mungu.
Zingine
Ni wakani ambao wote yani wamevunja amri 10 za Mungu, wote wameabudu miungu.
amri gani?
Vile nimekuambia, ni nani ambao wanastahili kuingia katika ufalme wa Mungu? Hilo ndio lilikuwa swali langu ndugu yangu.
Sasa wameabudu miungu gani? Maana sikuelewi. Haya, kati ya Ijumaa, Sabato na Jumapili ni gani Mungu alisema watu wakusanyike amri ya nne? Hebu mpatie kidogo. Patie tu kidogo kutoka 28.
Inasema 20 aya yake ni ya 8. Kitabu ni cha Kutoka 20 aya yake ni ya 8, inasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio. Lakini ni nini? Katika usi kanyaga break 23:3 Walawi, alafu mpe mic.
Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Haya, 23:3 Walawi.
Inasema hivi, mtafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu.
Twende. Alafu Mpe mic sasa. Simuona Mungu amespecify kidogo tu. Siku na wa Friday, siku na wa Sabato na siku na wa Jumapili.
Yes. Yes.
Sabato ni gani kati ya hizo tatu?
Hiyo ilikuwa ya kale, ilikuwa ya Saturday.
Na leo
Ya leo watu wanasherehekea ushindi wa Yesu alipofufuka kutoka msalabani siku ya Jumapili.
ati
Watu wanasherehekea siku ambayo Yesu alifufuka kutoka kaburini siku ya Jumapili.
nini? Asante. Sasa swali, kati ya wewe na mitume waliotangulia, nani wanafaa kuwa wanasherehekea hiyo siku zaidi? Maana walimuona Yesu akifufuka.
Wale wote wanaomwamini Yesu
Wanafaa kusherehekea zaidi.
wanastahili kusherehekea zaidi.
Na wale ambao ni mitume walikuwa Yesu akifufuka, walisherehekea hiyo siku.
Yeah. Hao walipewa kazi ya kupeleka neno kila mahali.
Ndio nakuuliza hivi, si wewe unaamini tunaishi kipindi cha mwisho?
Yeah. Tunaishi kipindi cha mwisho.
Patie usikie. Mathayo 24 anzia mstari wake ndio 3. Chap chap.
24 kitabu ni cha Mathayo kuanzia mstari wa 3.
Changamuka.
Wacha nifike pale, inasema hivi, kuanzia mstari wa 3 Mathayo.
Haraka haraka. 24:3 Mathayo chap chap.
Mathayo 24 aya yake ni ya 3.
Changamuka.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini?
Wanafunzi wakisemaje? Nini? Nayo
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
na kwa hiyo Yesu anazungumza kuhusu mambo ya mwisho wa 20.
Wa dunia. 20 inasema hivi Biblia Takatifu, ombeni ili kukimbia kwenu
Ombeni wakati taabu itakuja mwisho wa dunia.
kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato.
Au kama hiki. Yesu anajua siku za mwisho watu watakuwa wanatunza Sabato ama hajui?
Lazima watu watunze Sabato.
Sabato ni siku gani?
Tuna watu wana imani tofauti tofauti.
Wachana na watu imani zao, tunataka ya Yesu. Kwanza Yesu ako na imani yake, wacha za watu. Yesu ako na yake.
Yesu,
Imani yake ni gani?
imani ya Yesu.
Ni gani?
Imani ya Yesu alituonyesha ya kwamba watu wafuate njia za Biblia imeandikwa.
Mpatie sasa. Wewe uko sawa. Sasa hii Jumapili imeandikwa wapi watu waende kanisani?
Sasa ile ilikuwa ya kale, na yeye alikuja kuweka mambo wazi.
Si ndio na
Wale ambao walikuwa wamekatalia yale ya kale awanyoroshe.
Sina shida. Sina shida. Sina shida pastor, Samahani Tunataka tu andiko. Unajua hizo vitu tunasema zote ni taarifa za habari. Unaona? Tunataka tu andiko. Yesu alisema sasa endeni Sunday. Hivyo tu. Hiyo Biblia iko hapo. Wapi?
Ndugu yangu, wacha nikupeleke mahali pengine, kwa sababu hata nikikuleta hautaelewa.
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Unajua wewe unaamini Biblia ndiyo msingi wa imani.
Biblia ndio kila kitu.
Mpatie usikie. Mpatie mic. Ufunuo 14:12.
Ufunuo 14:12 inasema hivi,
Watu wa Sunday. Wewe unaanza kunihubiria. Badala utoe maandiko. Haya, soma usikie.
hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Wakristo wa kweli na nini? Kwa mic. Kwa hivyo kama sisi ni Wakristo wa kweli, lazima tushike amri za Mungu na imani ya nani?
Hapo tunaelewana kabisa.
Barikiwa sana. Kwa hiyo lazima tuwe na amri 10 za Mungu na nini? Imani ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Haya, swali kwako, imani ya Yesu ni gani?
Imani ya Yesu ni Shika amri za Mungu na kukaa katika njia zake.
Amina. Hizo ngoja kidogo.
Haijalishi
Hizo amri za Mungu ya nne inasemaje?
jiweke siku ya Sabato.
Sabato ni siku gani?
Nimekuambia tuko na wale wa Saturday na wale wa Sunday na wale wa Ijumaa.
Haya, sasa tufanye hivi.
Na Biblia inakuambia ya kwamba
Tufanye hivi. Wewe unaamini Biblia?
naamini Biblia.
Yesu alikufa lini?
Yesu alikufa siku ya Ijumaa.
Mpatie. Wewe unaamini Biblia gani? Luka 23:54 anzia 44. Chap chap.
Inasema hapo, inasema hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9, jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati.
Hapo ilikuwa jua, pazia, Yesu
Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
ndio
Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Yesu ni Good Friday, si ni Ijumaa huyu amesema?
Ndiyo.
Soma 54.
54 inasema hivi Biblia.
Ndio.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato
Ile siku Yesu amekufa ilikuwa ni maandalio ati ndio.
ikaanza kuingia.
Mpe maiki. Ukitoka siku yenye Yesu amekufa Good Friday, tunaenda siku ya Sabato.
Hapo nimekupata nisikukata sana kwa sababu
Ngoja, wacha haraka, wacha haraka. Ukitoka hiyo siku ya Good Friday, tunaenda siku gani? Sabato.
Sabato.
Ni siku gani inakuanga mbele ya Friday?
Wewe nieleze, tunakusikiza.
Kwani hoja hujui? Patie.
Wewe nieleze.
Patie Marko, soma Marko 15:42. Chap chap.
Inasema Marko 15.
Alafu utasoma kwa Kiingereza Good News, wewe unakuwa mtu mwenye hekima. Twende. Wewe soma tu.
Inasema 15 aya ya 42.
Marko. Twende.
Inasema hivi Biblia takatifu. Inasema hivi, hata ikiisha kuwa jioni,
Ikiisha kuwa jioni Yesu amezikwa, ni maandalio.
kwa sababu ni maandalio, ndiyo siku iliyo kabla ya Sabato,
Kwa hiyo ukitoka hiyo maandalio ndiyo siku iliyo kabla ya Sasa soma Kiingereza.
Sabato.
It was
It was Friday and the Sabbath was about to begin.
and Mpatie mic.
It was Friday.
And nini? Si uendelee, si it was Friday and
The Sabbath was
about to begin.
Sasa nieleze ilikuwa siku gani?
Kwa hiyo ukitoka Friday tunaenda
Saturday,
ambayo ndiyo
Sunday.
huyu ako na mzaa mpaka hapo.
Hapana, si mzaha.
Wewe uko na mzaa.
Hapana, unajua Biblia, ndugu yangu nisikize.
Ndugu yangu.
Biblia inastahili hekima.
Sikiliza. Hekima gani? Swali.
Si kusoma soma tu.
Tulia.
Inastahili hekima kabisa, uelewe vizuri.
Sikiliza. Hiyo hekima yako kwanza iko kwa Biblia, hiyo ni ya uongo. Sikiliza. Mimi sijakataa. Wewe ukizungumza toa maandiko ndio hao watu wakuelewa, sawa?
Sawa sawa.
Si tumekubaliana Yesu alikufa Ijumaa?
Tumekubaliana
Na hiyo siku inafuata ilikuwa ni siku gani?
siku ya Jumamosi,
Ambayo ni siku gani kulingana na Biblia?
siku ya Sabato.
Haya, sasa wewe fanya hivi. Wewe unaenda kanisa, wewe unakusanyika siku gani wewe?
Mimi nakusanyika siku ya Jumapili.
Haya, toa andiko hapo, mnaambiwa muende kanisani Jumapili. Toa andiko. Toa andiko kwa hiyo Biblia.
Hiyo wacha niachane nayo kwa sababu hata nikitoka hautaamini.
Mimi nataka niamini. Mbona unaniwekelea kitu sijui?
Mimi niko na mashaka mahali. Niko na swali moja kwa sababu tuko na ndugu yangu ako na swali lingine.
Mzee.
Niko na swali moja.
Nyinyi watu wa sasa. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Wacha kuita ndugu yako kwanza. Mimi ndio nitamuita. Mchungaji, rafiki yangu sikiliza.
Haya.
Sisi wote tunataka kwenda mbinguni. Kitu ungefanya hapo, ungeniambia nikuonyesha nani alileta Sunday kuliko kung'ang'ania kitu ambacho hakiko. Kwa maana Wakristo wengi hawajui. Ni kama Ijumaa Waislamu hawa Muhammad.
Haya.
Wewe unajua Sunday ilikuja lini? Unacheka.
Haya, wacha tuachane na hiyo.
Tuachane nayo, tuachane nayo aje na hujatoa andiko.
Nimekuelewa vile wewe pia unaelewa.
Subiri, iko hivi.
Mimi nimekuelewa.
Mimi nimetoa ushahidi ya kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi, si ndio? Sasa wewe toa ushahidi kwa Biblia. Mnaambiwa muende kanisani kuabudu Sunday. Toa ushahidi kwa hii Biblia. Uko na andiko?
Sina andiko.
Una?
Nimekuambia tunasherehekea siku ambayo Yesu alifufuka kutoka msalabani.
Kwani ni nani aliwaambia kwa hii Biblia msherekee?
Nimekuambia sasa kila mtu na imani yake hapo sasa.
Haya, mpatie. Sisi tunatafuta imani ya Yesu, hiyo ni yako. Kuna wale wanasema imani ni ya boma yao, wengine wanasema ni zao. Sisi hapa tunafundisha imani ya Yesu. Nisaidie tena Ufunuo 14:12 chap chap.
Hapa ndipo penye subira takatifu hawazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Wakristo wa kweli ndio Mpe maiki. Hapa tunaongelea imani ya Yesu, si yako. Ya Yesu ni gani?
Washishikao amri za Mungu.
Nini? Na nini?
Malizia.
Na imani ya Yesu.
Na imani ya Yesu.
Imani ya Yesu ni gani? Wewe unaona kama Yesu angekuwa duniani leo angefanya ibada lini?
Yesu hawezi rudi na kufanya ibada.
Kama haya sawa, Haya, alipokuwa duniani alifanya ibada lini?
yeye atarudi na kutuhukumu. Yeye alikuwa anahubiri katika sinagogi, katika hekaluni siku zote.
Ndio mliambiwa Ndio mliambiwa huko Sunday.
Haya, wacha tutoke hapo.
Sitoki, Ngoja nikutolee ushahidi.
Wacha nimalizie.
Luka 4:16 chap.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Yesu Yesu akafanyaje?
Na siku ya Sabato Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Wapi andiko Yesu aliingia sinagogi Sunday?
Inasema siku ya Sabato.
Haya, na wewe unaendanga lini?
Mimi ninaendanga Sunday.
Kwa andiko gani kwa hii Biblia? Toa.
Nimekwambia imani yangu penye iko.
Tunataka ya Yesu, sio imani yako, ya imani ya Biblia. Yako unaweza acha nyumbani. Natafuta ya Biblia.
Hiyo haiko.
Kwa hiyo wewe hayuko kwa Biblia eh? Patie maiki, hayuko kwa Biblia huyu. Imani za uongo. Mathayo 7:21. Chap.
Inasema hivi Mathayo 7 aya yake ni 21.
Angalia shida ambayo umeingia mzee. Twende.
Inasema hivi, Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Niseme. kama huyu ndio huyu, Ndio huyu.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
ndio, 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 ondokeni, Kwa hivyo si kila mtu anasema Yesu Yesu.
Ehe,
Ni wale wanakubaliana na mapenzi yake Wewe
sheria za Mungu, amri za Mungu na imani ya Yesu, kwa sababu lazima atarudi na atatuhukumu kila mtu kulingana na yale ambayo ameyatenda hapa duniani.
Na si utulie. Nilikwambia hiyo kiti itakuwa moto. Si unaona unaropokwa sasa?
Si kuropoka, si ni yale ambayo yameandikwa.
Usitamani hiyo kiti na wewe utatoa ushahidi. Si unaona sasa unaongea vitu vyako. Subiri. Mzee, usitamani hiyo kiti siku nyingine kama una ushahidi. Wewe unakaa tu pembeni. Wewe si umeniambia mnaenda Sunday?
Hiyo tumetoka ndugu yangu. Wacha nimalizie, watu ni wengi wa kuuliza maswali. Mimi niko na swali la mwisho tu. Inatoka katika kitabu cha Yohana.
Mimi sikulazimishi.
Wacha wako wengi, wacha tumalizie nitoke.
Sikiliza. Mimi sikulazimishi ati uamini Biblia. Lakini kenye nataka ni ukienda ujue wewe uko kwa uongo. Hivyo tu.
Haya, Yohana 14.
Ngapi?
Ndugu yangu nisomee 7, 8 na 9.
Na
hapo ndiko swali la mwisho. Hapo ndiko nitasema wewe ni mwalimu wa ukweli ama ni wa uongo unaposema Yesu sio Mungu.
Ngoja. Usiniwekelee rafiki yangu.
Ni swali tu.
Ngoja, kabla ya swali yako umesema ati nimesema Yesu sio?
Sio Mungu.
Umenisikia?
Nimekusikia.
Hao watu aina gani hao?
Wacha isomwe.
Ngoja kidogo. Usishuhudie jirani yako uongo. Hivi ng'ombe akizaa mtoto, huyo mtoto wa ng'ombe atakuwa paka? Si ni ng'ombe kama mama? Si ndio? Hiyo maiki inafanya, si ndio?
Ni ndio.
Sasa swali, wote ni mama ama mmoja ni mtoto na mwingine ni mama?
Tusichukue mfano ya binadamu.
Tusichukue kwa nini?
Tufuate maandiko.
Kwa nini Ngoja kidogo.
Wacha isomwe?
Usinishuhudie uongo. Mimi sijasema Yesu si Mungu. Yesu ni Mungu katika asili yake. Nature,
Si katika asili. Yeye ni Mungu.
Si katika asili.
Sio katika asili.
Haya, usikuwe haraka kukimbia kwa hiyo kiti, mpatie akusomee.
Wacha isomwe.
Sina na usikuwe haraka kukimbia.
Ndugu yangu, niko na wewe.
Mpatie mic.
Na siwezi enda haraka.
Mpatie.
Lazima pia uelewe. Kwa sababu hakuna mwenye anajua ukweli. Na ukweli ni Biblia.
Mpatie. Najua vitu umekula hatujui ni gani kwanza. Msomee hiyo. Mwakisheni taa. Watumishi taa vipi watumishi?
Inasema Yohana Injili 14.
Aiwa.
Yohana 14 tuanze na 7, 8 na 9. Tujue huyu Yesu ni nani. Kama sio Mungu, nitasema ndugu yangu ako kando.
Unajua ninakuonya uache haraka, na wewe uko na spidi mingi kwa hii kitu wamekaa watu wengi, si wewe wa kwanza. Na unaona hiyo swali unauliza hapa, tumehubiri miaka 2 sasa. Hiyo swali si mpya. Na ukuwe na utulivu kwa hiyo kitu. Haya, mpe asome. Anza.
Inasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Ndio. Ndio.
Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Ndio. Endelea.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Ehe. Endelea.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Filipo aliye
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Mpe mic. Jenga, uliza swali.
Ndugu yangu, swali yangu. Filipo, wanafunzi wa Yesu wakati ule, Yesu Filipo anauliza, tunataka tujue huyu Baba ambaye unayetuzungumzia, ambaye aliyekupea mamlaka ya kufukuza mapepo, kutembea juu ya maji, kuzusha mawimbi baharini, tunataka tujue huyu Baba ndiye nani? Yesu akasema, Filipo, nimekuwa pamoja nanyi huu muda wote, mbona hamsadiki, hamuamini ya kwamba mimi ndiye Mungu?
Mbona unaongeza Biblia?
Si kuongeza, usiongeze wala usipunguze.
Huyu ni jamaa aina gani?
Yale ambayo yameandikwa tufuate yale ambayo yameandikwa.
Yesu amesema mkiniona mimi ndiye Mungu. Amesema hivyo hapo.
Amesema mkiniona mimi mtakuwa mmemwona Baba. Na Baba ni nani? Baba si ni Mungu?
Kwa hivyo kulingana na wewe Yesu ndiye nani?
Yesu ni Mungu ndugu yangu, usiende kando na neno.
Haya, sasa swali ni mpatie, nikuulize swali basi, mpatie.
Uliza swali.
Kwa hivyo Yesu ndiye Mungu huyo huyo mmoja, eh?
Yesu ndiyo Mungu na anasifiwa katika Trinity, utatu.
Mpatie. Mpatie. Mpatie.
Ndugu yangu, tuache mchezo bana.
Mpatie Luka 6:12. Chap chap.
Luka 6:12.
Tumesema Yesu ndiye huyo huyo Mungu, si ndio?
Apunguze joto.
Luka 6:12 chap chap.
Na apunguze joto. Inasema hivi.
Punguza joto mzee, twende.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ndio.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Mpe mic. Nani alienda kuomba mlimani?
Yesu kazi yake ni kutuonyesha njia.
Basi ungoje, wacha haraka.
Kumuomba Mungu.
Tuwache haraka.
Kutuonyesha njia.
Msomaji, chukua mic. Sikiliza.
Mbona hauelewi?
Chukua mic. Chukua mic msomaji. Unajua hata watu wanakushangaa. Mimi nimetoa andiko. Sio amesema Yesu ndiye huyo huyo Mungu. Usikuwe na haraka kwa hiyo. Msomaji, rudia andiko.
Inasema 6:12.
Na kama utasikia vile tunasema tutakutoa hapo.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Ndio.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Mpatie mic. Yesu alienda mlimani kufanya nini?
Unataka nikwambie kumwomba Mungu?
Ya.
Kumwomba Mungu?
Mzee, chukua mic. Chukua mic. Chukua mic msomaji.
Ndugu yangu, mbona haunielewi?
Ayaenda kwa hiyo kanisa yako hiyo. Toka hapo. Mzee toka. Wewe toka. Amuka, amuka, mwingine anaweza uliza swali.
Biblia ndio inasema alikuwa anamuomba Mungu.
Sasa huyu nataka kumuuliza swali. Wewe toka. Chukua kikombe, chukua kikombe, enda uinue kwa barabara ukiendanga. Mimi sina muda wa kubishana na wewe. Sasa wewe unasema uko na ukweli na hujatulia. Tu unasema Yesu ndiye huyo Mungu, maana unajua utaingia kwa shimo. Unaanza kupiga kelele kama mwanamke anataka kujifungua mapema. Na hata sindano ya kukupatia nini haijadungwa. Unalia lia. Unasubiri. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu nione wale ambao tuko pamoja. Hiki wale ambao wanakuja hapa kila siku nione kwa mkono. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mkutano wa Biblia na Biblia peke yake. Nafikiri